Wanasimba wanaendelea kumiminika hapa kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapa leo. Jambo lipo Benjamin Mkapa, wenyewe wanakuambia machinjioni kwa Mkapa hatoki mtu, na mara kadhaa tunakuwa tunashuhudia hivyo namna ambavyo mambo yanakwenda kuwa, wanakuambia hawawezi kurudia makosa yaliyotokea huko nyuma, watu wasikariri. Leo wana jambo lao, wana Simba wanaendelea kumiminika kwa wingi kwelikweli, na sisi Mpenja TV ni mashuhuda. Unaweza kushuhudia hapo, unaona ni wengi kwelikweli na bado wanaendelea kumiminika. Unaanza kutengeneza picha. Mchezo ni saa 10 za jioni, sasa hivi ni mapema kabisa, lakini wanasimba wanaendelea kumiminika kuja kushuhudia mtanange huo leo kwa Mkapa. Kama unavyoona shughuli iko hivyo, mambo pambe pambe, wenyewe wanakwambia mapema sana, na kila mmoja anakuja na staili yake bwana. Unaona hapa kaka kapendeza kweli kweli. Mambo vipi?
Kama kaa mjomba.
Bwana umependeza.
Fresh, asante.
Mbona mjomba tena mimi jamani?
Ah, binti.
Sawa.
Inakuwaje?
Poa, nimependa staili yako ile wigi pambe sana ile.
Kama kawaida nimekuja kuchinja, nimekuja kuua mtu leo.
Umetoa wapi bwana hili?
Ili limetengenezwa kama gharama yake kama 80,000 hivi.
Umetoa 80,000 utengenezewe wigi kwa ajili uje kwa Mkapa kushuhudia chama lako.
Yeah.
Bwana utaondoka safi kabisa, una imani yako.
Kama kawa tunaondoka fresh, sio kama wale utopolo. Wale ambao ukiwakuta wanamshughulikia Masau Bwire wanamshughulikia kweli kweli yani. Lakini sisi tunapokuwa kwenye jambo letu la kimataifa tunafanya kweli yani.
Kwa nini yani? Na tuje katika jambo lenu la kimataifa leo na hadi Agosto. Wakati mpo kule kwao mliwafunga 3-1. Vipi leo hapa mkiwa nyumbani?
Leo mtu anaweza kafa kama tatu hivi, nne zinatosha. Haitaki.
Yaani mmemaliza shughuli. Hamna mengi.
Hatuna mengi. Yes.
Kipi kinakupa ujasiri mpaka unasema kwamba leo hadi Agosto utakufa kwa goli nyingi sana kuanzia 4?
Kwa sababu timu yangu mimi naiamini. Inapokuwa kwenye michuano kama hii huwa inafanya kweli yani. Timu yangu inapokuwa kwenye michuano kama hii ya kimataifa inafanya kweli. Sema tu hapa kwenye michuano ya ligi basi mambo yanakuwa ndio hivyo.
Na unaamini kwamba mnatinga kwa kishindo hatua makundi?
Leo tunatinga kwa kishindo kikubwa kabisa yani kimataifa kwa magoli kabambe mengi ya kutosha. Yeah.
Wacha tuone na kila la heri.
Asante.
Nje ya dimba la Benjamin Mkapa leo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Kila pala anakuja na staili yake, mwenye kujichora majina ya wachezaji haya. We bwana, we Chama, we Chama. He, Chama asikie jamani, naye tu mpaka kieleweke. We Chama, Chama vipi ndugu yangu Chama, nakuita Chama. Hebu tuone kwanza, geuka kwa huku. Geuza sura hivi tuone kwa huku. Chama na leo tena. Jamani mkononi vipi Chama na huku?
MP.
Mbona hivyo tena?
Leo tuna jambo letu. Leo tuna jambo letu na kama unavyodhania sisi hatufananishwi na mtu yoyote. Sisi ni Simba, Simba ni kubwa. Simba ni kubwa na leo tuna jambo letu kwa sababu si watu fanye, hatuongei maneno mengi sana. Tunaongea kwa vitendo. Wewe utanitafuta muda nitakaotoka, utaniuliza kwa nini?
Mechi kiisha. Kwa sasa hivi huna mengi kiufupi.
Utanitafuta. Sina mengi, afu nachotaka kuambia kwamba nimetokea Tabora na siku sita Dar es Salaam.
Umetoka Tabora.
Yeah, nimetoka Tabora kuja kumwangalia Chama. Na Chama huwa nishawahi kukutana naye akaniambia siku ambayo tukiwa kimataifa utanishika mkono. Kwa hiyo leo nahisi nitakutana na Chama la
Kwa hiyo wewe leo, yaani umetoka Tabora umekuja kumshika mkono Chama leo.
Chama, yeah.
Na unaamini na leo tena Chama anatia kambani.
Chama leo Chama huwa anafanya uzalishaji, sio kwamba anacheza na biashara au na Mungu. Na Chama huwa si mtu wa sifa nyingi, Chama ni mtu wa vitendo. Leo tuna jambo letu, subiria dadangu. Na kama ulivyo mzuri hata Chama atakuwa mzuri vile vile.
Sawa bwana, mambo vipi?
Niaje?
Poa, umeniambia nikuhoji shoga yangu na mimi nakuhoji.
Niaje dada yangu, niaje, niaje, niaje?
Unaitwa nani shoga yangu?
Naitwa Violet, mama wa Simba, mama wa Simba.
Umetokea wapi Vai?
Mimi nimetokea hapa hapa, nipo mama wa taifa.
Mbona ulikuwa unatetema shoga yangu? Nimeona ulikuwa unatetema mbona? Violet, subiri kwanza. Vai wewe Simba, mbona ulianza kutetema shoga yangu?
Amna, sijajua tena unyunyu na nyunyuza kama saka.
Bwana we.
Na chapa kama
Kwetu ni furaha tele, mahabuba no makasiriko. Watajua hajui, hii ndo
Nakwambia hii ndio Simba. Haiendi kushiriki sehemu za watu, ile inaenda kutafuta heshima sehemu za Watanzania. Na sisi ndio Watanzania, heshima irejee nyumbani.
Halwa! Halwa!
Come to home.
Halwa!
Halwa nini tena jamani?
Halwa!
Unafanyaje?
Halwa! Halwa! Kwani hata maikuduni bila hadida malik wahida wako na hidi wako hadida.
Bwana subiri kwanza. Mbona una furaha sana afu unaongelea Waarabu vipi umefanyaje hapo?
Leo ni furaha tele, mahabuba, no makasiri, leo ni burudani, leo ni furaha, leo ni siku yetu jamani. Leo tuna enjoy, leo tuna furaha. Wankana bahida, wankana jadida, wankana swahiha, halwa, halwa, halwa.
Sawa.
Halwa mara ya kwanza, halwa mara ya pili, halwa mara ya tatu, halwa mara ya nne, halwa mara ya tano. Kafa jitu kule.
Subiri kwanza bwana. Mtani na yeye leo yuko Sudani mtani.
Yaani mtani anamwambia hivi, halwa mara ya kwanza, halwa mara ya pili, halwa mara ya tatu, halwa mara ya nne, halwa mara ya tano.
Bwana wewe, ukiwa na maana gani? Mbona umempigia nyingi mtani?
Imeisha, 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 imeisha hiyo.
Mbona Ibenge anafanya yake, mbona hivyo nyie jamani?
Tukutane Sudani. Tukutane Sudani. Tukimaliza hapa moja kwa moja mpaka Sudani.
Tunapanda ndege. Tunapanda ndege. Sho, sisi hatutetemi kama wanaume, sisi ni saluti tu. Hapa MP. Waambie hao. Wanakufa hizo nne. Safari imeisha hapo. Baadaye napanda ndege saa 1, mimi saa 2 nishafika Isha, nafanya yangu pale. Tiketi kanzu kule. Hakuna maneno mengi. Ukifika na kanzu yako umeingia. Allahu Akbar.
Wapi tiketi kanzu?
Ushapajua wewe mwenyewe. Majirani hapo. Kule Jangwani. So Sudani wanakuita Jangwani, Jangwani Sudani. Huko huko. Kwa hiyo tiketi kanzu. Mimi nishaanda ndege. Tiketi ya ndege au nikuonyeshe?
Hebu tu.
Mimi ndio nako. Kwa hiyo wanakufa hizo swala tano, safari imeisha hiyo. Waambie imekwisha. Ibenge safari ameimaliza.
Sawa, ni wana Simba hawa wakiwa wanaendelea kumiminika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kila mmoja anataka kushuhudia mtanange wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club akimkaribisha De Agosto. Unaweza ukaona hii ni foleni ya mashabiki na wadau wa soka kuweza kuingia ndani kwenda kuketi sasa, wasubiri ule muda wa mtanange saa 10 za jioni. Kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapo, mashabiki na wadau wa soka ni wengi kweli kweli. Kila mmoja akiwa na tiketi yake mkononi, anapanga foleni, anaingia ndani, anakwenda kutulia, anasubiri dakika 90 za mchezo aweze kushuhudia. Anasema waambie nani tena?
Mwambie Mayele, mwambie kocha wake, mwambie.
Nani?
Hivyo tu basi, nimeshamaliza.
Nimwambie Mayele? Nimwambieje?
Mwambie tukutane.
Kama tunafanya yetu.
Tunafanya yetu, mwambie. Hivyo tu. Shamaliza.
Leo tunaua, leo tunaua, tunafanya yetu leo.
Anasema
Hatuongei sana.
Leo hizi mapema tu.
tatu.
Tatu tunaua.
Sawa. Bwana Guardiola mnene huyo.
Hapa ndo Guardiola mnene mwenyewe, kocha mnene duniani. Hizi tunapiga saluti, tunaweka hivi. Alafu yule mzee waku mapema sana leo.
Oya.
Leo hiyo.
Hiyo hapo leo.
Tano.
Tunatoka
Tano.
Tano.
Hawezi aliyewahi Mwangola. Anakula hii tano. Jua la utosi nampiga hizi tano.
Haya.
Msalimie marehemu aliokuwa huko Sudani, maiti yetu aturudishie yule aliyokuwa Sudani kule.
Nani tena?
Maiti yetu aturudishie.
Sawa, umeweza kuwasikia hapo wana Simba akiwa kwenye foleni kuweza kuingia ndani kwenda kushuhudia mtanange, kama ambavyo kila mmoja akizungumza naye leo hapa ni saluti tu. Zinaenea hapa saluti na kila mmoja vipi tena jamani?
Baridi tu.
Mbona geukia huku sasa, kamera yetu ipo huku.
Haina nini wala nini, haina mbambamba. Ile ile.
Mbona umependeza mwanangu?
Sana tu, unajua leo siku kubwa.
Nani kudesignia?
Hii design yangu kitambo tu.
Safi tu mbona? Safi.
Utawala tu, haina mbambamba.
Mwanetu wewe unaenda kumwangalia nani humu?
Umu mwanangu Moses Phiri, Chama Clatous, Sako, wote mafundi, Augustine Okra, wote mafundi yani kiujumla.
Yaani unaenda kuangalia mafundi kiujumla.
Burudani. Hatoki mtu hapa.
Safi tu mbona?
Hapa hatoki mtu. Ile ile yani.
Safi tu mbona?
Ina mbambamba.
Kila la heri.
Utawala, utawala.
Anamaliza hivyo, Anakwambia utawala, wanasimba wameamka kweli kweli, kwa Mkapa pametakata. Ni mafuriko ya washabiki, wadau wakiendelea kumiminika, kila mmoja aje kushuhudia mtanange. Huku kuna wengine wanaendelea pia kumtania mtano, wanakuambia Sudani kazi anao, lakini pia ukizungumza na wanayanga wanakuambia kule Sudani leo Ibenge kazi anayo. Shughuli ndo kama hivyo ambavyo unaona inaendelea leo, kazi ipo katika dimba la Benjamin Mkapa. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Vunja bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bone. Bila kuwasahau Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kabisa kwa wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.